Kwenye masomo haya kwamba hupaswi kuhangaika sana kama unamtazama, na yako mambo ambayo huenda yalikuwa na kuvunja moyo, lakini Bwana amekuhakikishia kwa nguvu nyingi wiki hii kwamba hayapaswi kuvunja moyo. Na somo la jioni leo la maombi inasema, na kuhakikishia mkato, huna sababu ya kufa moyo. Huna sababu ya kufa moyo. Lazima, yani labda tu nitumie hii lugha, huenda sijui ni kwa Kiswahili ni neno lazima ni kivumishi cha sifa au ni nomino, nimesahau kidogo, lakini natumia tu neno kwamba lazima magumu yaje kwenye maisha yako. You are ready or not, uko tayari au hauko tayari, yatakuja. Bwana asifiwe. Kuna wakati lazima utafiwa. Yaani haiwezekani mtu azaliwe mpaka afe. Yaani akifikisha tu umri wa kujitambua tambua, kuna wakati atafiwa. Yaani kabla haujafa kuna saa utafiwa. Bwana asifiwe. Maana unajua ukishakufa uzuri ni kwamba haujui lolote. Kwa hiyo hakuna maumivu sana, lakini kufiwa kuna maumivu sana. Ni lazima kuna wakati mtu atakuvunja moyo. Inawezekana hata ni mtu wa Mungu kabisa, atakuvunja moyo kabisa. Atakuvunja moyo vya kutosha. Mimi nakumbuka wakati fulani nikiwa mwinjilisti wa vitabu mwenye degree. Mzee mmoja wa kanisa aliniita. Akasema nina kikao na wewe mwinjilisti. Nikasema haya sawa. Akaomba. Yaani asivyo kabisa na adabu yule bwana akaomba mzee. Aliomba. Alafu akasema nimekuja kukuonya. Kwa nini unacheza na degree? Wainjilisti wa vitabu ni watu ambao hawajasoma, watu waliokosa kazi ndio wanafanya hiyo kazi. Wewe una degree, unafanya uinjilisti wa vitabu, utakufa maskini. Moja, mzee wa kanisa. Alafu mbili akasema, hili kanisa ni la wenyewe. Kama unadhani kuna wakati utaitwa, sahau. Tatu, mzee wa kanisa ameshaomba hapo ujue. Nne akasema, na kuhakikishia familia yako italala njaa ukiendelea na ujinga, una degree yako, alafu unadhania kwamba eti wewe ni bora kuliko wengine, unaacha kazi nzuri, unatembea barabarani na vitabu. Na kuonya, acha kabisa. Tena akatumia na uzee wake akasema, mimi ni mzee wa siku nyingi, nimeona watu wengi, nina uzoefu wa watu ambao walijaribu jaribu na baadaye waliangamia na wengine wakaasi kabisa kanisa. Nikamuuliza, mzee umemaliza? Nimemaliza bwana mdogo. Alikuwa anadharau sana yule jamaa. Tena akaniita bwana mdogo kabisa. Of course kweli mimi ni mdogo, lakini kuna kauli sio nzuri sana. Hata kama mtu ni mdogo, hebu tafuta lugha fulani ya kuonyesha kwamba basi unamjali. Siwezi kusema hazikunivunja moyo zile kauli, lakini sikukubali kuvunjika moyo. Unajua kuna saa yanaweza yakaja, ni kweli, yako kama dalili, yanaelekea elekea hivi kama kuingia, lakini ukiangalia maneno yanakataa kabisa. Nikamwambia, sikiliza mzee. Sikiliza mzee wa kanisa. Kumbuka yeye anasema mimi nimezaliwa ndani ya hili kanisa nalijua. Alianza na hiyo kauli huko nyuma pia. Mimi si mnajua nimekuja tu ukubwani, ni wale wa dakika za jioni wakanyakuliwa. Kama ni shamba mimi si niliingia saa 7, sijui saa 9, sijui. Si mnajua kile kisa. Mimi sikuzaliwa na wazazi wanivisa. Kwa hiyo akaniambia mimi nimezaliwa humu ndani najua hili kanisa bwana. Acha ujinga. Tena unajua alikuwa ni wakanda fulani. Kwa hiyo haya maneno alikuwa ni acha ujinga dogo. Nikamwambia mzee wa kanisa sikiliza. Kwanza nikamwambia unajua wimbo wa nitakwenda apendapo? Moyo hauogopi wala kutikisika, nitakwenda apendapo kwa kuwa anilinda. Nikamwambia mzee unajua wimbo? Akasema naujua. Nikamtajia na mafungu kadhaa namna ambavyo Mungu aliwaita watu hata kama waliteseka. Nikamwambia habari za Musa, namna ambavyo aliacha makuu kwa ajili ya kuenda kufanya kazi ya Bwana. Nikamwambia watu wengi. Baadaye nikamwambia sikiliza, hata kama nitalala njaa siachi kazi ya Mungu, na Mungu mwenyewe anajua kwa nini amenileta ndani ya hili kanisa na atanisaidia.
Anyway, nisiende mbali sana. Kama angekuwepo ningemuuliza mzee, hapa ni wapi? Unaona Bwana ambavyo alinisaidia. Ni kweli kuna nyakati niliteseka kwa ajili yake, lakini Bwana hakuniacha. Marafiki zangu, nakuhakikishia huna sababu ya kufa moyo. Nilikuja kuhuzunika baadaye mzee, maana yule bwana baadaye aliasi, siku hizi hasali kanisani. Yeye aliyekuwa anasema nimezaliwa ndani ya hili kanisa na afahamu kila kitu, achana na haya mambo, sasa hivi hasali. Kuna nyakati watu, kuna nyakati mazingira, kuna nyakati tabu zitakuja, zitakuvunja moyo. Nataka tu niwaambie, hata hao wanaojiita watumishi wa Mungu, usiweke sana matumaini kwao, maana muovu naye anaweza kuwatumia kukuvunja moyo. Jitahidi sana matumaini yako yasiwe kwa pasta, wala kwa mzee wa kanisa, wala kwa mwanakwaya, maana hata na yeye shetani anaweza akamtumia ukafa moyo kabisa. Lakini leo nakuhakikishia huna sababu ya kufa moyo. Bwana asifiwe. Nikamwambia yule mzee, mimi ka degree kangu tu ndo kanakutisha kwamba siwezi kumtumikia Bwana nikafanya kazi. Kwanza nikamwambia mimi sitembezi vitabu, mimi ni mwinjilisti wa vitabu, mtumishi wa Mungu. Nilimkatalia kabisa vitu vingi. Alafu nikamwambia, hebu yule Musa aliacha kiti cha enzi, maana alikuwa ni prince, mwana wa mfalme, kwa ajili ya kazi ya Musa. Mimi kadigiri, yani eti kadigiri ndo kafanya usimtumikie Bwana. Mara, my friend, eti tu pesa tunafanya usimtumikie Bwana. Sikiliza, inapokuja swala la kumtumikia Bwana, haijalishi wewe ni nani, Bwana akikuchagua nenda ukamtumikie. Yeye anajua atakupeleka wapi, atakutoa wapi, atafanyaje, ataendeleaje, lakini baadaye atakuinua na kukusaidia. Na unajua wakati huo mzee anaongea, sio kwamba nyumbani walikuwa wamenyamaza. Nyumbani ndugu zangu wanasema, mmoja akanipigia simu analia akasema, yani Kalugendo, haya mambo yanavunja moyo usipokuwa makini. Nakwenda pole pole, yani somo ndo inaendelea hivyo. Akasema hivi, yani Kalugendo, nasikia umeasi dini yetu, umekuwa msabato, lakini sasa wasabato wamekuloga, umeenda mbali, eti umemaliza digrii, nasikia unatembea barabarani siku hizi na mkoba unauza vitabu. Mwanangu umechanganyikiwa. Nikamwambia ndugu yangu, huu ndio wito wangu nilioitiwa na Bwana, sijachanganyikiwa wala sijarogwa na wasabato, Bwana ndio ameniita. Kwa hiyo sasa hebu fikiria, home vipigo, yaani wanakuona haufai kanisani, mzee wa kanisa anakuonya baada ya ombi. Alianza na ombi yule jamaa. Ayubu sura ya 4 aya ya 5. Hebu twende hapo. Twende hapo Ayubu sura ya 4 aya ya 5. Twende hapo. Ayubu sura ya 4 aya ya 5. Ayubu sura ya 4 aya ya 5. Biblia inasema, lakini sasa haya yamekufikiria wewe, nawe wafa moyo, yamekugusa nawe wafadhaika. Ndugu zangu wapendwa, Yesu hajatuahidi kwamba dhiki hazitakuja. Naomba nisitoe hiyo ahadi mwimbaji mwenzangu, maana mimi nimekwambia nilikuwa mwimbaji. Yaani nilivyoingia humu kanisani Bwana akaona ainue kipawa cha kuhubiri nikitumie zaidi kuliko cha kuimba. Uimbaji ni waachie wengine, maana huwezi kufanya kila kitu ndani ya kanisa. Vingine acha wengine wafanye. Bwana asifiwe. You can't be everything. Mungu ana vifaa vyake Bwana. Sasa nataka niwahakikishie kwamba dhiki zipo, kama haipo kwa sasa, ipo inakuja. Jiandae kukutana nayo ukimshikilia Bwana bila kumwacha. Bwana asifiwe. Wale ambao wanachumbia na kuchumbiwa, dhiki inakuja ya kuandikiwa message kwamba mimi na wewe basi. Nimetafakari sana nikagundua kwamba tuishie hapa. Na wewe ndio umeshasema you are my heart, you are my everything. Nikinywa supu na kuona ndani ya kikombe. Sijui hizo verse bado vijana wanazitumia siku hizi, zilikuwa ni verse sijui za kwetu enzi zetu huko zamani zamani kidogo. Anyway, mimi sijui za siku hizi zikoje. Lakini baadaye utaambiwa mimi na wewe basi, tabu itakuja. Lakini kuna wakati mali zako zinaweza zikapotea. Kuna wakati utaugua.
Kuna wakati, ninaposema kuna wakati huenda unapitia, rafiki yangu unayesikia sauti hii na unayenitazama, huenda saa hii uko kitandani unaugua, dhiki imekuja. Ayubu anaambiwa na Elifazi, yamekufikia haya mambo, mbona na wewe unaonekana umekufa moyo? Somo linasema na kuhakikishia huna sababu ya kufa moyo. Bwana asifiwe. Bwana aliyapitia na akashinda. Tunaishi kwenye ulimwengu uliojaa changamoto na mateso, na mengine ni makali, mateso ya kuugua, mateso ya kupoteza mali, mateso ya mahusiano yaliyovunjika, mateso ya dhambi zinazokuangusha na kukuangusha na kukugaragaza. Umefanya kila ulichokiweza, lakini bado dhambi inakuangusha. Umefunga na kuomba. Hayo ni mateso. Kuna kufa na kuna kufiwa. Maana kuna mtu akifikiria kifo halali, yaani hivi siku moja nitawekwa kwenye friji. Utawekwa ukifia mjini kama Yesu atachelewa. Hivi siku moja na mimi nitakuwa naangaliwa mwili wangu kwenye jeneza. Mzee wa kanisa, mimi na wewe, Yesu akichelewa tutaangaliwa siku moja kwenye jeneza. Hivi na mimi kuna siku watu watakuwa wanalia lakini siwezi kusikia. Yani don't worry, it is coming. Dhiki zinakuja, lakini hakuna sababu ya kuogopa, maana Bwana alishinda dhiki na yuko nasi katika dhiki zote. Twende kitabu cha Ayubu hicho hicho, sura ya 4, tutasoma aya ya kwanza mpaka ya 6. Kisha tutapumzika kidogo kwa maombi, baadaye nitaelekea kwenye mambo kadhaa sawa sawa na muda wangu unavyoniruhusu. Kitabu cha Ayubu, kama una Biblia nenda kitabu cha Ayubu sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 6. Biblia inasema, ndipo huyo Elifazi Mtemani akajibu na kusema, mtu akijaribu kuzungumza nawe, je, utaona ni vibaya? Lakini ni nani awezaye kujizuia asinene? 3, tazama wewe umewafunza watu wengi, nawe umeitia nguvu mikono iliyokuwa minyonge. Maneno yako yamemtegemeza huyo aliyekuwa anaanguka, nawe umeyaimarisha magoti manyonge. Lakini sasa haya yamekufikiria wewe, nawe wafa moyo, yamekugusa, nawe wafadhaika. Je, dini yako sio mataraja yako, na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako? Naomba niwape historia fupi. Ni kweli katika maisha yake Ayubu, baada ya kupoteza kila kitu, mzee wangu wa kanisa za Yoga, Ayubu hakumlaumu Mungu moja kwa moja, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Lakini ukisoma sura ya 3, yako mambo Ayubu yaliyazungumza mbele ya watu ambao ni kana kwamba walikuwa hawamwamini Mungu sana kama yeye, yakawaogopesha. Unaweza ukawa unalia katika imani kwenye msiba, lakini angalia maneno yako yasije yakawafanya wasiomwamini Mungu wakasema huyu naye sasa inakuwaje yule Mungu wake anayemtumainia. Chunga sana maneno yako. Ninasimama na watafiti na wachambuzi kuhusu Ayubu, hakukosea kwa kumlaumu Mungu direct, lakini yako maneno ambayo aliyazungumza ambayo mtu ambaye haelewi hakuyaelewa pia. Naomba niwape tu niwaonyeshe aliyosema Ayubu, niwaonyesha kidogo aliyosema Ayubu sura ya 3. Alisema hivi, baada ya kukaa muda mrefu, maana wale jamaa waliposikia anaugua, Elifazi na wenzake walikuja wakakaa na mchabo tu, walikaa muda mrefu hawaongei lolote wala nini. Sasa Ayubu 3 inasema, baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kulaani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Mengine utaendelea mwenyewe. Wangapi wanasema hayo maneno yanavutia sana ukiyasema siku ukipata matatizo? Hebu tuungane mkono na Ayubu kama tunaunga mkono kwamba ni sawa kusema hivyo. Wanaosema hapana, ni kweli ya kumlaumu Mungu, lakini hayo maneno alienda mbali kidogo. Nyosha mikono. Ambao wanasema hatujui pastor, tuambie wewe yani nini sasa hapo? Wengine hawajapiga kura popote. Tusimame tujiunge watatu watatu kwa dakika 2 tuombe, alafu nije niendelee. Ombeaneni Bwana awasaidie. Ombeaneni Bwana akusaidie. Usife moyo katikati ya changamoto.
Usije ukakata tamaa katikati ya changamoto, maana huenda zipo au huenda zinakuja, hakika zinakuja, lakini Bwana ombeaneni, Bwana awasaidie. Na kama unaweza ukashare na watu jambo lako, huenda ni la wazi, huenda linakunyima amani, waambie wakuombe watatu watatu. Watatu watatu, kwa sababu mimi ni mhubiri, nitafanya peke yangu, lakini nyinyi fanyeni, kwa sababu ni ngumu kuorganize hapa mbele. Gawanyikeni, mimi nitaomba, nitawapatia muda wa kuomba watu watatu. Mnaweza mkapiga magoti, mnaweza mkasimama, mnaweza mkakaa, be free. Kikubwa muamini kwamba Mungu anasikia, inatosha. Sasa nyinyi mtaamua muombe kwa staili gani. Waambie wenzako wakuombee nini, na kila mmoja muombee mwingine. Lakini pamoja na hayo, ombeni kanisa la Magomeni na mipango yake na mengine yote. Kisikia wimbo tutasimama wote, nitahitimisha kwa ombi tena. Umechoka je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako, unayalilia yapitayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Kuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Mwambie, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama wewe, mwambie Yesu pekee. Tusimame. Baba, asante kwa ajili ya maombi ya watoto wako ambayo wameomba, nami nilikuwa nao katika sala. Utusaidie tusikubali kufa moyo. Ni kweli kuna nyakati inawezekana ikaonekana kama tunaelekea kukata tamaa. Ni kweli kama nyakati fulani huenda tunaelekea kufa moyo, lakini utuinue tena, hata kama tumeanza kufa moyo, hata ikija mambo ya kufisha moyo, sisi Yesu, bakiza angalau matumaini kidogo, tusije tukakufuru na kukuacha, tusije tukadhani kwamba imekushinda. Ninakuomba kwa ajili ya mtu yoyote aliye hapa na mtu ambaye anatazama akiwa mbali, Ikiwa kuna jambo lolote namvunja moyo, ninamuombea katika jioni ya leo, umuinue tena aweze kupata amani, maana hakuna uzoefu wowote mgeni ambao haukupitia na kuushinda. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Natembelea katika mafungu yale yale na naomba niwe machache machache. Mwandishi wa kitabu hiki anaaminika kuwa ni Musa. Watafiti wengi, wanatheolojia wengi, wasomi wengi wanaishia hapo kwamba ni Musa ndio mwandishi wa kitabu cha Ayubu. Na kwenye historia ya uandishi wa Biblia, kabla haijaja hii ya kwetu ya Kiswahili, nyuma yake ilikuwepo ya Kiebrania, I mean ya Kigiriki, nyuma yake ilikuwepo ya Kiebrania na Kigiriki. Sasa kwenye mpangilio wa vitabu, Ayubu ndio kilipaswa kuwa kitabu cha kwanza, lakini kwa hekima ya wapangiliaji waliona waanze na mwanzo inapoonekana uumbaji ulifanyika. Na utafiti mwingine unaonyesha kwamba Ayubu alikuwa sio Mwebrania, alikuwa ni mtu wa mataifa ambaye alichagua kumfahamu Yesu. Bwana asifiwe. Hakuwa Mwebrania Ayubu, lakini pia utafiti unaonyesha kwamba kimeandikwa kitabu hiki mwaka 2000 mpaka mwaka 1800 hapo baada ya Kristo. Marafiki zangu wapendwa, katika historia Biblia inasema Ayubu alikuwa ni mkamilifu kwenye kumtazama Bwana, sio ukamilifu wa kuzaliwa bila asili ya kuelekea kwenye dhambi. Alikuwa ni mwanadamu kama sisi tu wa kawaida, ila alijifungamanisha na Mungu mpaka akawa halaumiwi kwenye jamii yake, na Mungu akamtazama na kusema, huyu amenikamata mpaka ameshinda maisha yenye dhambi. Bwana asifiwe. Na sasa ni ushahidi kwamba hata sisi ambao tumekuja kuitwa kwa nyakati mbalimbali, haijalishi umeitwa, umezaliwa ndani ya familia ya Waadventista wa Sabato, haijalishi umeitwa baadaye kama mimi, unaweza ukawa karibu na Mungu mpaka ukawa blameless, mpaka ukawa hulaumiki kwa sababu damu imekufunika. Bwana asifiwe. Sasa baada ya kupoteza mambo yote, Ayubu ndipo anakuja kuongea maneno ya Ayubu 3 ambayo yamejibiwa kwenye Ayubu ngapi? 4 na Elifazi Mtemani. Na wanatheolojia wanasema maneno ambayo alizungumza Ayubu katika Ayubu 3 ni maneno ya maombolezo yenye hekima, lamentations, ambayo hayakumwelekea Mungu moja kwa moja, japokuwa kwa kina Elifazi Mtemani yalionyesha kama Ayubu amekuwa dhaifu kiroho mpaka kusema kwamba siku yangu niliyozaliwa na ilaaniwe, na mengine mengi unaweza ukasoma kwa muda wako. Na kwa hiyo Elifazi alikuwa sahihi kumwambia Ayubu, Mungu anawatia nguvu watu wake wanaomwamini. Ayubu, hupaswi kukata tamaa. Mbona mzee Zayoga huwa anawatia moyo wengine? Leo umefiwa Zayoga, hata kwenda kwenye mazishi unaogopa. Leo Zayoga hata kunyamaza utaki. Leo Zayoga hata zaka umeacha kutoa, maana mshahara umekatwa. Leo Zayoga, samani wanapenda sana kuwatumia wazee wa kanisa, maana sisi na wao ni ofisi moja. Kwa hiyo unajua hawawezi kumind kivile. Nimetumia lugha ya Gen Z sasa, ona sasa, ona sasa. Kwa wazee wenzetu kumind maana yake ni kutopenda. Maana lazima utafsiri kwa wazee wa leo ambao hawajui lugha za Gen Z. Na kwa hiyo inakuwaje Zayoga analalamika kila siku kwa sababu anaumwa, wakati alikuwa anatuambia tukiugua tusiogope? Ndiyo question ambayo Elifazi anamuuliza Ayubu, kwa nini unailaani siku yako ya kuzaliwa? Mbona wewe ulikuwa unatuambia tuwe na moyo mkubwa na Zayoga? Ndiyo question ambayo anamwambia Elifazi hapa. Lakini pia pamoja na hayo ambayo Elifazi aliyapatia, Elifazi alikosea kudhani kuwa mateso yote ni matokeo ya dhambi, maana aliamini Ayubu amekosea ndio maana anateseka. Nataka niwaambie, hata kama uko ndani ya Kristo bado mateso yanaweza yakaja, ili Bwana akukomaze katika imani. Bwana asifiwe. Hapo alikosea Elifazi. Lakini kosa jingine la Elifazi alilokosea, badala aanze na kumwambia hata pole Ayubu, anaanza kwa kumshambulia. Wanapopata tabu wenzako, ndugu yangu, usipambane na kwa nini wamepata tabu. Kwanza nenda ukawatie moyo, nenda na moyo wa kuwafariji. Hata kama amepasuka kichwa kwa sababu hakuvaa helmet, usiende na kuanza, mimi nilikwambia siku zote, kwa nini huvagi helmet? Mtu wa Mungu ameshashonwa kichwa, inatosha. Nenda ukamtie moyo. Ameshajifunza na yeye, yani automatically kwenye kichwa kilichopasuka ameelewa kwamba helmet anapaswa avae. Mimi nilikuonya.
Na mambo yako hayo. Kwa hiyo hapo kwa kweli alikosea Elifazi. Kwa hiyo kuna makosa ya Elifazi, lakini kuna mengine alikuwa sahihi kwa kumwambia Ayubu kwamba brother, usilalamike. Hata kama haumlalamikii Mungu, usilalamike. Haya maneno unayozungumza hayapaswi kuzungumzwa na mtu kama wewe Ayubu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Marafiki zangu wapendwa, hatupaswi kufa moyo hata kama kuna nyakati zinatuvunja moyo, na kuhakikishia kwamba Bwana yuko pamoja na wewe na hajakuacha. Hata kama wewe hauelewi, hajakuacha. Na ikitokea na kukumbusha kwamba atakuwa hajakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki zangu wapendwa, kwa ajili ya muda naomba niwaambie muondoke na haya matatu. Jambo la kwanza, katika maisha haya muda wowote unaweza ukapoteza kila kitu. Unaweza ukapoteza afya kabisa, unaweza ukapoteza fedha unazozitegemea, unaweza ukapoteza mali, unaweza ukampoteza mpendwa. Kubali kuwa hizo nyakati zipo, na zikija bado Bwana yupo. Huna sababu ya kufa moyo, hata kama ataleta watu wanaokufariji au asipoleta, mtazame yeye, angalia Kalvari upate kuishi tena katika matumaini. Jambo la pili, unapowatia moyo wengine, mzee Zayoga, unapopata matatizo, mwambie Bwana akusaidie siku akikukuta na wewe ukubali kutiwa moyo kwanza na Mungu mwenyewe na watu wanaokuja kukutia moyo. Na jambo la mwisho, Bwana hajatuhakikishia kutopitia dhiki, ila ametuhakikishia yuko nasi kwenye dhiki zote, na alipitia zaidi ya hizo na kusimama imara. Bwana hataki tufe moyo kwa sababu anazo njia nyingi za kutusaidia katikati ya mambo yanayovunja moyo. Magonjwa huenda yanakuvunja moyo, lakini sio mwisho wa maisha. Huenda fedha zinakuvunja moyo maana zimepungua sana, lakini sio mwisho wa kila kitu. Huenda ndoa yako inakuvunja moyo sasa, lakini sio mwisho wa kila kitu. Bado kuna tumaini pale mbele. Huenda mahusiano yako yanakuvunja moyo, huenda afya yako inakuvunja moyo, huenda umeuguza muda mrefu mpaka umekufa moyo. Bwana hataki uvunjike moyo, maana bado kuna suluhisho katikati ya magumu unayopitia. Unaungana nami kumwambia Bwana unisaidie ikiwa napitia changamoto au ikiwa zitakuja, nikutazame wewe nisife moyo. Simama rafiki yangu, na unaweza ukatembea, na unaweza ukatembea, na unaweza ukatembea. Mzee Zayoga, njoo tu sasa, wewe uwakilishe wale watu wawili. Njoo uwakilishe wale watu wawili kwa sababu ya ile nafasi ambayo ilipotea. Utaomba tu kuhitimisha. Sogeni tu mbele tuweze kuhitimisha kwa ombi. Sogeni tu mbele tuweze kuhitimisha kwa ombi. Tutawakilishwa na Mzee Zayoga. Marafiki zangu wapendwa, nyakati ngumu zitakuja, lakini bado Bwana anatuwazia mawazo ya amani. Yeremia sura ya 28 aya ya 11, 29 aya ya 11 inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Yajapokuja mambo magumu katika maisha yako, au kama yapo magumu unayopitia katika maisha yako, nataka tu nikwambie usife moyo. Bwana anakuwazia mema. Bwana anayajua. Kuna wakati unaweza ukadhani amekuacha kabisa, maana hata huoni dalili za kufanikiwa katika changamoto ile inayokusumbua, lakini bado Bwana anazo njia nyingi za kukusaidia. Bado Bwana anazo njia nyingi za kukusaidia, na atakusaidia. Na atakusaidia. Usiogope. Mzee, karibu. Leta ombi fupi sana na mimi nitamalizia. Kama una maombi yako weka ndani ya boksi sasa, na kama una sadaka zako weka katika boksi lile.
Tuombe. Baba yetu na rafiki yetu Yesu Kristo, asante kwa sababu umetuhakikishia ya kwamba dhiki zinaweza zisitoke kwetu, lakini tuna uhakika katika dhiki hizo uko pamoja na sisi. Natambua kuna wengine wanapitia dhiki maishani mwao sasa, na huenda kila wakilala, wakiamka, wakiomba, dhiki zimejaa mbele zao, na hivyo wamejaribu kutafuta njia za kutoka katika dhiki hizo, lakini bado wanaona mambo yanazidi kuwa magumu. Baba yangu wa mbinguni, leo ingilia kati jambo la mtu fulani. Mtoto wako ambaye amelia kwa muda mrefu, umetuambia utakuwa pamoja na sisi hata katika dhiki. Asante kwa sababu unaenda kuleta furaha katikati ya majonzi. Asante kwa sababu unaenda kuleta matumaini katikati ya misiba. Asante kwa sababu unaenda kuleta matumaini katikati ya kukata tamaa. Asante kwa sababu shauku ya ujio wako mara ya pili inaendelea kuamshwa ndani yetu, tukijiandaa kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili. Tunakushukuru kwa sababu uko pamoja nasi na hautatuacha na uko nasi daima. Katika jina la Yesu Kristo, amina.
Baba, ubariki sadaka za watoto wako walizoweka katika boksi la sadaka, na uguse maombi ya watoto wako walioweka katika boksi la maombi. Asante maana umesikia, kwa jina la Yesu, amen.
Bwana, naomba niongoze njia yako iwe wazi, kwa kuwa wewe peke yako unaniweka salama. Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Tunaporudi kwenye viti vyetu, tutamkaribisha mchungaji, atakuwa na neno la kututakia baraka tunapokuwa tukielekea katika usiku wa leo na siku kadhaa zilizoko mbele zetu za kazi. Tukiwa tumeketi, mchungaji wetu wa mtaa, karibu kwa neno la mwisho.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu ni mwema wakati wote. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa masaa haya mazuri ya jioni ya leo ambayo tumepata neema ya kuwa miguuni pake. Niwashukuru wote ambao umepata nafasi ya kuja kuabudu katika maombi ya siku hii ya leo Jumatano jioni. Mungu akawakirimie neema yake kwa wingi. Na kadiri mlivyokuja na haja za mioyo yenu, Bwana akawatendee kadiri ya wingi wa fadhili zake. Nitumie nafasi hii pia kumshukuru Mchungaji Kalugendo kwa kukubali kutuhudumia katika juma hili. Pastor, asante, kila asubuhi umekuwa hapa na hata jioni ya leo umekuwa hapa. Bwana akubariki. Na huo wito na hilo neno usiseme sijakuhakikishia. Naomba Mungu akaboldi ujumbe huo katika mioyo yetu na ya wasikilizaji wote.